Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya tano ya mwaka wa kwanza wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi 24, na Injili inatoka Mwinjili Marko sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Maudhui ya masomo haya, somo la kwanza, tunaona Adamu na Hawa baada ya kwenda kinyume na utaratibu waliopewa kwenye ile bustani ya Eden, wanaingiwa na soni, wanajiona wako uchi na hivyo wanajificha. Na hili Mungu aliye upendo, huruma na msamaha anawatafuta na anamuuliza, uko wapi Adamu? Anasema ni uchi. Mara hiyo hiyo Mungu anamuuliza, je, umekula lile tunda la wema na ubaya? Hapo hapo anakimbilia mwanamke yule ulionipa ndiye kanipa mimi kula. Mwanamke anaulizwa, anasema nyoka alinidanganya. Na kutokana na hii sasa adha ya kwenda kinyume na utaratibu Mungu aliyokwisha uweka, kwanza anauondoa ule mti wa uzima. Anasema anauondoa kwa sababu wasije wakala tena huu wakaishi milele. Kwa hiyo unaweza kuona sasa sisi kwanza tuliumbwa ili tuishi milele, kwa kuwa hakuna kifo. Ya pili, Mungu anauondoa mti wa uzima, maana yake inathibitisha pia tuliumbwa tuishi milele. Lakini Mungu huyu anaendelea kuwa huruma, msamaha kwa binadamu. Kwa hiyo havunji agano lake. Hata sisi pale tunapoenda kinyume na maagano tunaweka naye, anabakia kuwa Mungu. Hata sisi tukibadilika, yeye habadiliki, kwa sababu mara zote Mungu huyu aliye hai hutuwazia yaliyo mema, kama tunavyosoma kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 kwamba yeye mara zote hutuwazia yaliyo mema. Lakini pamoja na haya, tendo hili walilofanya wanadamu linaenda na adhabu. Adhabu kwa kosa la mwanadamu na huruma ya Mungu. Na kosa ni hili. Kwanza, yule nyoka alilaaniwa kuliko wanyama wote na hayawani wote, na kutokana na hilo atakuwa anaenda kwa kukuruta, tumpata kwa na miguu. Mwanamke atazaa kwa uchungu na tamaa yake itaelekezwa kwa mume wake na atamtawala. Mwanamume, kutokana na kosa hilo, ardhi ikalaaniwa, na ardhi hiyo ili apate chakula chake itambidi atoke jasho, kwa sababu kutaota hata miiba na pigiri kupata jasho, kupata chakula chake cha kila siku, na mwisho atarudi kwenye ardhi hiyo aliyoikimbia, mavumbi. Haya ndiyo hizo adhabu tulizopewa kutokana na anguko hilo la wazazi wetu wa kwanza. Lakini Mungu huyu ni upendo na huruma. Katika historia hii ya wokovu wa mwanadamu, mwisho kabisa anamleta mwanaye mpendwa aliyependezwa naye. Huyu sasa tunaambiwa tumsikilize yeye. Maana yake tunapokuwa ndani na Kristo ni wakati wa kufanya U-turn ya maisha yako. Kuna sauti nyingi, mafundisho mengi, unamsikiliza nani? Sikilize yeye. Na hili tunaliona katika somo letu la Injili, baada ya Kristo kuhubiri habari njema ya wokovu, kisa kinaingia, wanafunzi wanakuja na majibu mepesi Kwa maswali magumu. Naambia Bwana mkubwa, muda umekwenda, watu hawa ni wengi, tuna vimkate vitano na visamaki viwili, waruhusu waende zao. Yesu anamwambia wakatishe chini, wasije wakaanguka kwa njaa. Akachukua vile vipande vitano vya mkate na samaki wawili, akatazama juu, akaomba, wakagawiwa watu, wakala wakasaza, wakakusanya makapu 12. Ambayo 12 ni idadi ya watu wote dunia nzima. Haya ni makabila yale 12, na makabila haya yanawakilisha ulimwengu mzima. Kwa hiyo ndani na katika Kristo Yesu tunapomsikiliza hatupungukiwi na chochote. Haya mengine ni ya leo na sasa tu, lakini yeye akitupa anatupa vya kutosha. Mwinjili Yohane sura ya 10 mstari wa 10 kwamba yeye kwake tukienda anatupa mara moja na ya kutosha. Sasa katika kweli hii huruma na upendo wa Mungu uko wapi? Kwanza katika somo la kwanza tunaona huruma na upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi zetu. Pamoja na anguko hili, Mungu yuko tayari kusamehe, na anachotaka ni sisi kuanza upya naye tu. Na kuanza upya naye maana yake uwe tayari kuyaacha hayo makando kando yako yote. Na haya ndio ujumbe tunaoambiwa katika kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Sema, ingawa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, lakini tunapoziacha tunabadilishwa na kuwa nyeupe kama theluji, kama sufu. Tunapojisalimisha kwake, huruma na upendo wa Mungu ni mkubwa sana kwetu. Na anasema mimi siko tayari kuangamiza, uache dhambi zako na unifuate. Isaya sura 55 mstari wa 7. Acha mfuate, naye anaanza upya mpango mzima wa maisha yako. Sasa katika hili somo letu la Injili, kwa tendo hili Mungu alionyesha kwa ukarimu wake kuwalisha watu, linaonyesha hiyo huruma na upendo wa Mungu. Tunapokuwa kwanza tunaneemeka na kuonja huruma na upendo wa Mungu pale tunapokuwa tayari kumsikiliza yeye. Tunaposoma wapendwa, Mwinjili Marko sura ya 9 mstari wa 7, siku ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na vile vile unaweza ukaona mambo haya vile vile yanajirudia alipobadilika sura. Mbingu ilifunguka na sauti ilitoka mbinguni, msikilizeni huyu ndiye mwana wangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa hiyo hapa unatakiwa uanze U-turn. Unapokuwa ndani na katika Kristo Yesu, tunaanza safari mpya ya maisha yetu. Kwanza tunapata neema na huruma hiyo ya Mungu tunapokuwa tayari kumsikiliza yeye. Pili, tunapata hiyo huruma na neema ya Mungu pale tu tunapojirudi kwa kufanya toba ya kweli na majuto. Kujirudi kufanya toba ya kweli na majuto. Hili wapendwa, limejionyesha wazi dhahiri hasa mwinjili Luka sura ile ya 15 mstari ule wa 21, mwana mpotevu pamoja na kutapanya yale yote ya baba yake, akaenda akala na hao na urithi wake ukaisha, akatoka akaenda akafanya kazi za ajabu, kulisha nguruwe na kadhalika. Alifika mahali akasema, hapana, baba yangu ni tajiri. Je, kwa nini siende na kumwambia nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako wewe, na niko tayari kuanza upya? Sema lazima nitaondoka niende kwa baba yangu, nimwambie nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu, naomba tena unifikirie mara ya pili kama mwana. Hii ni toba ya kweli na majuto. Wapendwa, tunaona alichomfanyia. Mvika sandals, chukua joho lake, kamfunika, kamchinja ndama, akampokea tena upya mbele ya Mungu.
Tunapojisalimisha kwa kutubu, tunapokelewa upya. Na Mungu hatizami tena historia yetu mbaya, mara anaanza upya nasi. Mungu ana kumbukumbu ya mambo mabaya, anapenda pale tunapojisalimisha kwake tu. Hebu tazama, yaweza umempeleka mtoto wako shule, wa kiume wa kike, umejitahidi, umemlipia karo na kadhalika, ukategemea atakuja na division 1, form 4, form 6, baadaye anakuja na mimba, tena sio zaidi ya mimba tu, mimba na mwathirika. Mama, baba, uko tayari kumpokea huyu, kuanza naye ukurasa mpya? Hiyo ndio huruma ya Mungu. Yawezekana pia mtoto wako wa kiume uliyompenda sana, umegharamia mambo mengi, amesoma, lakini baadaye amerudi nyumbani anaanza kuuza thamani za nyumba, anauza kila kitu. Na wakati wengine wazee wetu hata hawana amani, yaani mtoto wa kiume akiingia ndani, akitoka kila mmoja anaenda ndani kuangalia kama vitu viko sawa. Baadaye unaona mtoto huyu anakuwa zezeta, mteja, teja la madawa ya kulevya. Anakuja kwako, baba, nimejitambua, nisamehe. Uko tayari kuanza upya naye? Hapa ndipo tunapoonja huruma na upendo wa Mungu. Hiyo ni ya pili, maana tunafanya toba ya kweli na majuto ya dhambi zetu. Lakini tunapata vile vile neema na hiyo huruma ya Mungu tunapojiachia kwake, kujiachia bila kujibakiza. Mifano iko miwili, Bikira Maria na Mtakatifu Petro. Bikira Maria pamoja na haya makubwa yote Mungu anataka kufanya kwake, amejiachia. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendeni ulivyonena. Mwinjili Luka ile sura ya kwanza mstari ule wa 38. Kujiachia, tuko tayari kujiachia, kuanza upya na Mungu. Pamoja na Mungu anatendea mambo makubwa, tunayahesabu hayo kama ndio mwisho wa kila kitu au ndio namna ya kumfikia kwake. Petro naye pia, wakati Yesu anaongea kuhusu mwili wake na damu yake, ile sura ya 6, wengi walikimbia, wafuasi wake na tenashara nao wakataka kukimbia. Yesu anawaambia, na nyinyi tena mnataka kukimbia? Mcheki Petro, Bwana, niende wapi? Wewe unayo maneno ya uzima, nimeona, nimesadiki ya kwamba wewe ndio Kristo. Total submission. Mwinjili Yohana ile sura ya 6 mstari ule wa 68 na 69. Total submission. Peter alijitazama mwenyewe, umri umekwenda, ataenda wapi? Ya kwanza. Lakini ya pili, hii ndio tegemeo lake huyu. Licha kwamba Petro ana wasifu mwingi sana, jasiri, mwoga, mwongo, eh? Lakini hapa alisarenda. Huku tunapoamua kuyafanya mambo matatu, tutaonja huruma na upendo wa Mungu. Nimesema ya kwanza ni kusikia, anatuombea Kristo. Ya pili ni toba ya kweli na majuto ya dhambi, na ya tatu kujisalimisha kwake moja kwa moja. Ndugu yangu, tukiyafanya haya tutaonja huruma na upendo wa Mungu na ataanza upya katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Bwana Mungu, yafanye yote ndani yangu upya. Usitazame ukali wangu, tazama utayari wangu wa kujisalimisha kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa, niwatakie siku njema na neema na baraka za Mungu. Amina.